Naam, huko Voi abiria wajeruhiwa baada ya basi la Tahmeed kumgonga ndovu barabara kuu ya Nairobi to Mombasa. Ajali ya kutisha katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa iliyohusisha basi la Tahmeed kuelekea Nairobi ilisababisha kifo cha ndovu moja. Mnyama huyo alikuwa akivuka barabara kuelekea mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki walipokumbana na kifo chake kwenye barabara kuu. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Moi kaunti ya Voi kwa matibabu, huku mmoja wao akiuguza majeraha mabaya. Abiria kadhaa wamejeruhiwa na tembo mmoja kufariki katika ajali mbaya barabarani kwenye barabara kuu ya Nairobi mpaka Mombasa. Ajali hiyo ya barabarani iliyohusishwa na basi la Tahmeed lilokuwa likielekea Nairobi kutoka Mombasa ilitokea baada ya gari hilo kumgonga ndovu eneo la Maungu, kaunti ya Taita Taveta. Ripoti iliyosambazwa na runinga ya Citizen ilionyesha kuwa wenyeji walishuka kwenye mabaki ya ndovu huyo kufuatia kifo chake. Mtu mmoja pia alijeruhiwa vibaya katika ajali hiyo. Yeye na wengine waliojeruhiwa katika ajali hiyo walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi kaunti ya Voi kwa matibabu. Mnyama huyo alikuwa akivuka barabara kutoka mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki alipokutana na kifo chake. Abiria mmoja pia alienda upande ule wa Facebook kumshukuru Mungu kwa kumwokoa wakati wa ajali hiyo ya kutisha. Alisema mkanda wake ulimwokoa kutokana na majeraha mabaya baada ya basi hilo kumgonga tembo. Nikinukuu maneno yake, "Mungu ni upendo. Basi la Tahmeed lililokuwa nikisafiria kutoka Mombasa lilimgonga tembo karibu na Maungu, karibu na mji wa Voi. Dereva alijeruhiwa vibaya na abiria wachache. Nilipata mchimbuko, lakini mkanda wa usalama ulinisaidia sana. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi," alisema.